Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakufundisha uchumi katika level yako wewe, na wewe utakuwa ni mhusika mkuu. Amen. Haya. Leo tutaanzia katika level hiyo. Ninaomba nisomewe Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3.
Kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Ninaomba kila mtu asome. Yaani soma kwa sauti kabisa. Hii ndio neno ambalo litatuongoza sana na tutaona baraka zetu sana kupitia neno hili. Tusome wote nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee Wakorinto wa pili 4:7.
Kitabu cha Wakorinto wa pili 4 sura ya 4 mstari wa 7. Neno la Bwana inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili dhamana kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si ya kutoka kwetu.
Rudia tena, lakini
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si ya kutoka kwetu.
nisomee tena Hagai sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 8. Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Neno la Bwana inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Mstari wa 8, fedha.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Rudia tena fedha.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Rudia tena. Tusome wote, tusome wote fedha.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Kwa hiyo kuwa na fedha na mali na dhahabu sio dhambi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu alipotengeneza kila kitu, alifika mahali akasema na amfanye mtu kwa mfano wake. Na Mungu alipofika mahali akasema na nimfanye mtu kwa mfano wake. Soma kitabu cha Mwanzo mstari wa 26.
Sura
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu baada ya kuumba kila kitu, anaamua kumtengeneza mwanadamu. Na Mungu alipomtengeneza mwanadamu, kuna hazina kubwa sana aliiweka kwa mwanadamu. Hazina ambayo Mungu aliiweka kwa mwanadamu, Mungu alihakikisha anaweka utawala wa samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama. Ukiangalia, Mungu alikuwa anaweka utawala wa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia, Mungu alikuwa anaweka utawala wa kiuchumi kuhakikisha anapokuja kwenye soko la baharini, mwanadamu ana capacity ya kutawala. Ukija katika nchi kavu, mwanadamu awe ana uwezo wa kutawala. Kwa hiyo wakati Mungu anamuumba mtu kwa mfano wake, hazina ambayo Mungu aliiweka ndani ya mtu ni kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utawala huu ambao unauona hapa ulikuwa umebeba ownership, umiliki. Ukiangalia Mungu wakati anamweka mwanadamu, anasema atatawala baharini, atatawala vitu vya angani na vya kwenye nchi kavu, na kila kitambaacho. Maana yake authority, mamlaka ya umiliki. Unaweza ukawa una mamlaka ila hauna umiliki, na unaweza ukawa una umiliki lakini hauna mamlaka. Ngapi wanaelewa mpaka hapo? Unaweza ukawa una mamlaka ila hauna umiliki, na unaweza ukawa una umiliki ila hauna mamlaka. Kwa hiyo wakati Mungu anamtengeneza mwanadamu, kitu ambacho Mungu alikiachilia kwa mwanadamu ni mamlaka na umiliki. Maana yake mwanadamu anapoenda baharini, wale samaki wako chini ya the same principle Yesu aliitumia wakati wanaingia kwenye ule mji. Walikuwa hawana kodi, maana yake walikuwa hawana fedha. Kwa hiyo kama walikuwa hawana fedha, ili Yesu aweze kuvuka, alihitaji kutumia hazina iliyokuwepo ndani yake. Kwa hiyo ile hazina ya fedha ya kiuchumi ambayo ndani yake kulikuwa kuna mamlaka na umiliki. Ndio maana Yesu akawaambia, nisikilize kwa makini. Yesu anawaambia waende wakavue samaki. Kwa hiyo Yesu kuwaambia waende kuvua samaki, Yesu alitoa oda, alitoa amri. Kwa hiyo Yesu alitumia nini? Mamlaka. Lakini Yesu alitumia umiliki. Kwa hiyo walipoenda kuvua samaki, yule samaki alipotoka, alitoka na shekeli. Kwa nini samaki alitoka na shekeli? Ni kwa sababu ni kanuni ya Mungu. Wakati anaumba alisema mwanadamu atakuwa na uwezo wa kumiliki nini? Bali. Wakapendelea mpaka hapo. Na Mungu hambariki mtu nje ya kanuni. Narudia tena. Mungu ambariki mtu nje ya kanuni. Ikiwa kwenye Mwanzo 1:26 alimtengeneza mtu kwa mfano wake, alafu ndani ya mtu akaweka hazina. Hazina aliyoiweka ndani ya mtu, hazina ya kwanza ambayo tunaiona hapa ni hazina ya mwanadamu kutawala samaki walioko wapi?
Baharini. Ndio maana Yesu anawaambia wale watu ni lazima tulipe kodi, kwamba hapa tunapoingia hata kama tunanena kwa lugha hatutaweza kupita, ni lazima tulipe kodi, ya kwamba hapa hata kama tumefunga tatu kavu, au watoza ushuru hawezi wakatuelewa, wanahitaji tulipe kodi. Sasa huyu ni Yesu, yuko too loaded with anointing, amefurika upako, lakini anafika mahali hawezi akavuka mpaka atoe shekeli. That's why ni muhimu sana mtu kubarikiwa na baraka za kifedha. Wakina mama, Mungu hajawapa hizo pochi mjaze notebook. Ndio maana kuna mabegi ya nini? Ya kuweka madaftari, notebook na Biblia. Mungu hajawapa hizo pochi mjaze shampoo, mjaze lip shine, mjaze mafuta sijui ya nywele. Mungu aliwapa, mtu aliye design pochi aliweka partition muweke hela. Pochi ya mama unakuta body spray ipo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanaume Mungu hakuachilia wazo tengenezee wallet tujaze business card, hapana. Ndio maana kuna special bag kwa ajili ya kuweka nini? Business card. Huko ni kwa ajili ya kukaa shekeli, kukaa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Elias hawezi kuvuka kama hauna hela. Ndio maana Yesu akasema hawa nilionao, hazina walionayo ni ya kuvua, uwezo ulioko ndani yao ni ya kuvua, kwa sababu niliwatoa wakiwa wanavua samaki na niliwakuta wamefanya kazi usiku kucha. Kwa hiyo Mungu kama alinipa nafasi ya kuwatoa walipokuwa wanafanya kazi usiku kucha, maana yake lazima hazina waliokuwa nayo nitumie mamlaka na ile nguvu ya umiliki ambayo Mungu ametupa. Ndio maana aliwaambia waende kwenye bahari. Kwa hiyo ikiwa kuna kitu ambacho Mungu aliachilia cha kiuchumi kwa mara ya kwanza, ni uwezo wa mtu kumiliki bahari. Ndio maana wanafunzi walipoenda kuvua walipata fedha ndani ya samaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu nataka ukicapture. Maelekezo ya Yesu ni wanafunzi waende kuvua samaki baharini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili wanafunzi wanapoenda kuvua samaki baharini, samaki aweze kutoa shekeli, waweze kulipa kodi, ni kwa sababu palikuwepo na neno la kiagano ambalo Mungu alilitengeneza wakati anaumba. Kila aliyeko hapa ndani yake kuna neno la kiagano ambalo wakati Mungu anakudesign kwa sura yake, wakati Mungu anakutengeneza kwa sura yake, alihakikisha hilo neno la kiagano kwa habari ya mamlaka na umiliki wako, iwe ni katika bahari au katika ardhi, amekukabidhi. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Sasa kilichokabidhiwa neno la kiagano ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tumepewa authority and ownership, mamlaka na umiliki wa samaki wa baharini Na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Muulize jirani yako, wewe cha kwako ni wapi? Samaki? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukatoka hapo akasema ngoja na mimi nikavue samaki. Sina kodi ya nyumba. Sijatoa ada ya shule. Wacha na mimi nikavue nini? Samaki, nitapata nini? Ndio hazina yako huko. Unafikiri wakati Yesu kwa nini Yesu akawaambia nendeni mkachume matunda myauze? Kwa nini Yesu alienda specific kwamba waende baharini? Wakienda baharini watatoa. Maana yake wakati wanaingia kwenye ule mji, Yesu alichokuwa nacho ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yamkini wanafunzi walifikiri Yesu akifika atamwambia mtoza ushuru, pokea neema ya Bwana. Alafu mtoza ushuru amwambie vuka. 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 Kwa hiyo ninachotaka ukielewe, Mungu katika lugha yake ya kiagano, usisahau hili. Mungu katika lugha yake ya kiagano wakati anamuumba mtu, ni lazima alihakikisha anaweka hazina ndani ya mtu. Sasa hizi hazina zetu zinatofautiana. Kwa hiyo kwa Yesu kutoa amri, wale wakatoa fedha kwa samaki, kwa Yesu alikuwa anatembelea lile neno la mwanzo kabisa la mamlaka na umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa umelala usiku, alafu Mungu akakuonesha una supermarket kubwa. Alafu Mungu amekuonesha una supermarket kubwa, baada ya hapo unaanza kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amekuonesha huko kwenye supermarket kubwa, baada ya hapo unaanza kufunga. Mungu niletee fedha. Kumbe unatakiwa uchukue step of faith. Kwa sababu unapochukua step of faith, kitakacho provoke, unapochukua hatua ya imani, kitakachochochea supermarket itokee si nguvu ulizonazo, ni lugha ya kiagano ambayo Mungu aliiachilia wakati anakuumba. Leo mtu akitaka kukuataka kwenye eneo la uchumi wako, ni lazima akimbilie kwenye lugha yako ya kiagano ambayo Mungu wakati anakuumba aliiweka kwako. Kwa hiyo watu wengi hawaelewi ni lugha ipi ya kiagano ambayo Mungu aliiweka kwao. Yaani kuna mtu hapa kati yako wewe na shetani, shetani anaelewa zaidi lugha ya kiagano ambayo Mungu ameweka kwako. Na normally shetani hawezi kuondoa nguvu ya lugha ya kiagano. Anachokifanya ni kuifisha, kuondoa nguvu ya uhalisia katika lugha ya kiagano kwa habari ya baraka za kiuchumi kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu kuwa na lugha ya kiagano haizuilii huyu mtu kutandikwa kwenye uchumi. Haizuiliwi huyu mtu kuteseka kwenye uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inaposema kwenye kitabu cha Wakorinto, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Okay, ngoja Turudi kwenye Isaya. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Nami nitakupa hazina za gizani. Mungu anaposema nami nitakupa hazina za gizani, kumbuka nchi yoyote, nguvu ya taifa lolote lipo kwenye mzigo ulioko hazina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nchi yoyote ukiona inatetea currency yake, fedha yake, inatetea mambo yake ya kiuchumi, inategemea na hazina ya hiyo nchi inasemaje. Sasa hazina ndo ina nguvu ya kutoa mwelekeo wa bajeti ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni sawa na kwenye maisha yetu. Kuna mtu hazina yake na bajeti yake ya maisha ni vitu viwili tofauti. Nchi inapoingia kwenye mwaka wa fedha, kama unaona mimi nakudanganya, tafuta aliajiliwa ofisi ya hazina na aliajiliwa ofisi ya maktaba kuu. Alafu wote ni waajiliwa, si ndio? Lakini angalia allowance. Kupi kuna allowance nyingi? Sababu sinaonekana mzigo kule. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwenye ofisi za hazina, unakuta kuna mlinzi amekaa na mashine pale na shotgun. Na polisi wanazunguka muda wote. Maktaba kuu tuweke shotgun kwa ajili ya kulinda machapisho. The joke. Sasa Biblia inasema hii hazina ya gizani italetwa. Mungu anaposema kwenye Isaya hazina ya gizani italetwa, maana yake hii hazina ilikuwepo, ila ikaondolewa kwa muhusika, ikafichwa. Kwa hiyo Mungu hapa anazungumza katika lugha ya kurejesha ile hazina, ile hazina. Sasa Mungu anaposema atarejesha hazina, maana yake hazina ni mahali ambako ule uweza na nguvu za kiutawala na umiliki kiuchumi Mungu anapoweka. Maana yake huyu mtu anapokuwa amewekwa katika giza, maana yake hawezi kuwa na saving yoyote ya kiuchumi. Maana yake ni ngumu kuwa na pesa itakayokaa, kwa sababu si hana mahali pa hazina pameharibika. Maana yake giza linapoingilia hazina ya mtu, maana yake giza linakuwa lina control uchumi wa mtu. Kwa hiyo Mungu anaposema ninarudisha, maana yake anarudisha hati miliki ya ile hazina ya mtu iliyohamishwa katika mwangaza wa mtu ikapelekwa gizani. Hebu nisomee lile andiko linalosema palipo na fedha ya mtu ndio moyo wake ulipo. Leo nakusomea maandiko mengi mengi. Leo naweka foundation ya hii safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi lazima hela zirudi. Huu mwezi lazima hela zirudi. Ni kwenye New Testament hiyo. Palipo na moyo wa mtu, Mathayo 6:21. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Anaposema atarudisha, atarudisha hazina iliyokuwapo gizani.
Biblia inaposema atakaporudisha hazina iliyokuwapo gizani, huku kwenye Mathayo 6:21 anasema palipo na moyo wa mtu, palipo na hazina ya mtu ndipo kuna moyo wa mtu. Maana yake ni hii, nisikilize careful, kwa makini. Maana yake Mungu hazina ya uchumi wa mtu aliiweka katika moyo wa mtu. Sawa? Aliweka katika moyo wa mtu. Ili giza liharibu uchumi wa mtu, liharibu hazina ya mtu, liharibu bajeti na mtiririko wa maisha ya mtu, kitu cha kwanza ambacho watakiataka, watakivamia ni moyo wa mtu. Kwa hiyo anaposema vya gizani vitarudishwa, maana yake ni moyo wa mtu uliokuwa umebeba hazina hulihamishwa kwenye mamlaka na umiliki, vikapelekwa wapi? Wangapi wanaweza kunielewa mpaka hapo? Wangapi wanaweza kunielewa mpaka hapo? Wangapi wanaweza kunielewa mpaka hapo? Trip hii tutaombea uchumi kwa namna ya tofauti sana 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 sana. Kwa hiyo ikiwa moyo wangu ulipo ndipo hazina yangu ilipo, maana yake hauwezi ukanitenganisha na hazina yangu. Ndio maana nilikwambia Mungu wakati anaumba alihakikisha anaweka kiambatanisho cha hazina ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Mungu akiachilia akili ya biashara kwa mtu, ni lazima pawepo na utayari unaotoka kwenye moyo wa mtu. Ndio maana mtu anaweza akawa na akili. Ndio maana mtu anaweza akawa na akili lakini moyo ukawa hauna utayari. Ndio maana mtu anaweza akawa na maarifa ya kufanya biashara, lakini kama hazina yake kwenye biashara, giza limewekwa kwenye moyo wake, kwa hiyo hataweza kufanya nini? Biashara. Kwa hiyo ili mtu aharibiwe kwenye uchumi, kinachoguswa cha kwanza si uchumi, si biashara. Kinachoguswa cha kwanza ni mahali hazina ilipo. Narudia tena. Narudia tena. Umemaliza chuo kikuu, una elimu yako, una gamba lako, unataka gamba, una gamba, una gamba lako. Unapotoka kwenye market ya ajira, ili ajira ije kwako, ajira haitegemei gamba kwanza. Cheti ni kimekupa tu wewe access ya kuingia, si ndio, kwenye ajira. Yaani cheti kinakupa access ya kuingia kwenye nini? Ajira. Kitu cha kwanza ambacho kinaangaliwa kwenye ulimwengu wa roho, cha kwanza kinachoangaliwa kwenye ulimwengu wa roho ni hazina na moyo. Sasa siku zote walio mabingwa kwenye ulimwengu wa roho, kabla hawajakimbilia kwenye vitu ambavyo they are visible, vya kuonekanika zaidi, vyeti, wanachokimbilia kwanza ni kwenye hazina. Wanajua huku kwenye hazina wakiweka giza, hakuna chochote kinachoweza kutendeka. Ushakujiuliza inakuwaje mtu unaenda kazini alafu unakosa kibali kabisa kazini, unakosa kibali kabisa. Yaani unaenda kwenye interview unakosa kibali. Ili ukose kibali kwenye interview, kitu cha kwanza ambacho kinaguswa Hazina. Wakishagusa hazina, wakishavuruga ule moyo, maana yake kile kilichobebwa ndani ya moyo hakiwezi kikatoka. Ndio maana siku nikiwa nafanya maombezi hapa, hapa kutakuwa ni kama reba, vilio, kwa sababu nitashughulika kuita mioyo ambayo hazina zake zimeharibiwa. Ndio maana nilikwambia wakati Mungu anaamua kuinstall program kwenye moyo wa mtu, programu ya kwanza, hazina ya kwanza Mungu aliyoiweka ni mamlaka na umiliki. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ni rahisi na inawezekana moyo wako katika eneo la kumwomba Mungu, kumuinulia Mungu ibada, wakawa wameuachia sana moyo wako, lakini adui akijua kwamba baraka zako ni lazima ziambatanishwe na sadaka na wewe kujenga ufalme, ili haribu baraka zako zilizoko kwenye hilo eneo, ni lazima akimbilie na mahali palipo na hazina. Leo tuko kwenye ibada hapa, alafu ghafla unashika simu yako unaona milioni 200 zako zote kwenye akaunti zimehamishwa. Hautasali wewe hapa. Narudia, tupo kwenye ibada hapa, upako umeshuka, ghafla unashika simu tu, labda kuna neno umelisikia ulisave, unakuta pale kama ufahamu muamala huu, alafu unakuta 200 milioni haipo. Hautasali. Kwa nini hautasali? Nini kimeguswa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na rafiki yangu tunafanya huduma, na alikuwa na wiki nzima analalamika hana hela ya kodi. Sasa ghafla tulikuwa tunafanya huduma pale, akameshika simu, akakuta kuna mtu amemtumia, mtumishi nashukuru sana, amemtumia milioni 1,700,000. Akasema hii si icheleweshi. Sasa huku tumekolea tunaombea watu. Akamuita Sister Joyce, hii namba ya mama mwenye nyumba naomba umtumie. Sister Joyce kwenye kutuma akakosea namba. Usize na mzigo wewe. Sasa tunaambia tuombe Mungu ashafanya muujiza. Akasema mama mwenye nyumba yangu mimi ana mdomo. Ana kelele yani, hapa leo nitarudi nyumbani. Kwa wiki nzima alikuwa anakesha kanisani pale, sio kwamba ana upako sana wa kuomba. Kodi hamna. Kodi hamna. Tuliacha kuomba, alichukua pikipiki akaenda Tigo. Kwa nini? Moyo. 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 Moyo, usicheze na moyo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu Mungu atubariki. Kwa hiyo nilikuwa natoka shule nikashuka Ubungo pale. Shuka Ubungo nimesave pocket money. Akatokea jamaa ameshika simu nzuri sana Nokia.
Na miaka hiyo kujua hii ni simu ya Nokia ni mikono miwili ikifanyaje? Ikishikana. Kwa hiyo kila nimetoka Njombe mpaka Dar es Salaam, kila saa naangalia tu hela yangu mfukoni ipo. Unafika mahali pa kula chakula unajibana kidogo. Sababu ulikuwa unasema hii hela lazima nikanunue simu hii. Akaniambia unaona hii simu naiuza. Akachukua simu kachukua hii. Hii ndio simu iko juu, hapa chini kuna bahasha. Nikamwambia shilingi ngapi? Akaniambia tuzunguke huku nyuma, tukazunguka nyuma ya gari. Ile simu bei yake naifahamu. Kwa mimi alivyoniambia niliona ile bei ni robo yake. Nikasema nimepata. Nimepata. Nikasema kesho naamkia tu Tigo kwenda kulinyua laini yangu. Basi mimi natoa hela huku, anakuja kunipa nini? Basi akanifungia. Kwa mimi nikajua huyu mtu ni mwema sana. Nimefika kwenye daladala, nafungua hivi, nakuta kipande cha sabuni kinachoitwa Komoa. Moyo wangu ulilipuka, nikashuka kimbia kutafuta wapi. Nilishindwa kuomba siku 4. Nini kimeguswa? Nini kimeguswa? Kwa hiyo for that point, ili biashara ya mtu ivurugwe, kipi ambacho kinaguswa kwanza? Kinaguswa nini? Kwa nini moyo unaguswa? Kwa sababu ndipo pana hazina ya. Hebu jipige makofi. Hii darasa zuri sana. Hii darasa zuri sana. Kwa Biblia inaposema na yeye atarudisha mali zilizoko wapi? Maana yake atarudisha moyo ulioko wapi? Na mali za, endelea hapo. Hiyo 75 mstari wa 3. Na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Sasa ukiangalia hapa, Mungu anaposema na mali zilizofichwa zilizoko mahali pasiri. Sasa mahali pasiri ni mahali maalum pa Mungu alipopaweka wakfu kwa ajili yake kukutana na moyo wa mtu. Sawa? Kwa mahali pasiri unaweza ukaona paka hapa bado Mungu anazungumza lugha ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mahali pasiri, maana yake baraka za Mungu kwa mtu zinapatikanika katika moyo wa Mungu. Kwa hiyo ili mtu apate iko kinachostahili kwake, ni lazima moyo wake uwe pale juu. Nimekwambia mahali pasiri ni mahali palipotengwa. Kwingine wanasemaga ni mahali pa juu. Kwa lugha nyingine ya Kibiblia wanasemaga ni mahali pa juu. Ni mahali palipotengwa maalum, palipowekwa wakfu na Mungu kwa ajili ya mahusiano ya Mungu na mtu. Unaweza ukaona namna ambavyo anayemtumainia Mungu Mkristo anavyotakiwa aishi katika maisha haya kwa raha na starehe. Raha rahani, ndugu zangu. Raha. Mungu hajatengenezea maisha uko barabarani mara gari limezima, uanze tena kuingia chini kwenye uvungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatengenezea maisha ya harassment. Yaani Januari inapoanza moyo unaanza kupita. Mtoto wangu hata. Mimi nawaambiaga watu kwenda dukani na kwanza kuulizia iko shilingi ngapi? Mungu hajatutengenezea namna hiyo. I'll show you nikiendelea namna ambavyo Mungu ametutengenezea heri na baraka kwenye maisha yetu. Uko shopping unaona hiyo shilingi ngapi? Unaanza kubageni. Punguza.
Punguza. Ndio maana Ulaya kuna maeneo unaingia kutokana na mzigo ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu kwa Mungu. Ni maombi yangu kwa Mungu. Ni maombi yangu kwa Mungu. Tufike hapa mahali pasili, mahali ambako Mungu alipaweka wakfu kwa ajili ya mahusiano yetu na yeye, mahali ambako Mungu ametuwekea baraka zetu hapa. Maandiko yanasema upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Maandiko yanasema nikuitae kwa jina lako, naam Mungu wa Israel. Maana yake ni nini? Maana yake kila baraka za mtu kwenye uchumi Mungu ameziweka kutokana na jina la mtu, na palipo na jina la mtu pana nafsi ya mtu. Maana yake Mungu akikuangalia au akiniangalia mimi kule juu mbinguni, akinicheki John Sembatwa, maana yake nina hazina yangu ambayo Mungu ameunganisha katika moyo wangu. Kwa hiyo kadiri nitakavyokaa naye mahali pasili, na yeye kadiri anavyonitambua mimi kwa jina langu, ndivyo kadiri Mungu atakavyozidi kuachilia neema kwenye maisha yangu. Maana yake kila mwaka anatakiwa nifungue kurasa mpya ya uchumi kwangu. Kila baada ya muda anatakiwa nihesabu kurasa mpya. Sio kila baada ya muda nianze kulalamika madeni yamenizidi. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa hiyo kama yeye Mungu atarudisha mali za gizani, maana yake palipo na hazina ya mtu ndiko moyo wa mtu ulipo. Maana yake Mungu alipoachilia hazina kwenye maisha ya mtu, alihakikisha huyu mtu, Mungu alihakikisha kusudi la huyu mtu aliyolibeba kwenye maisha yake litaendana na kiwango cha baraka za uchumi. Bwana Yesu asifiwe. What I believe, kama Mungu amenipa mtoto wangu awe pilot, maana yake ni Mungu lazima anibariki ili niweze kulipia shule ya mwanangu, ili niweze kukizi mahitaji ya mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameniweka ili niweze kujibu majibu ya uwezeshaji ya kusudi la maisha liliyoko ndani ya mtoto wangu. Kwa hiyo Mungu anaposema kuna mali gizani, lakini anasema hizi mali kuna mahali pake pasili. Maana yake mlokole yoyote anayemtumainia Mungu, Mungu kumpa kwake hazina, maana yake amempa ATM kadi. ATM kadi ya kutoa hela pasipo any limitation. I'm telling you, maisha haya pasipo baraka za kifedha ni mzigo mkubwa sana. Narudia tena, yani maisha haya bila baraka za kifedha utafanya dhambi kila siku. Unajua ni rahisi ukasikia njaa ukiwa hauna hela, na unaweza ukawa na hela ukajiuliza jioni imefikaje, mbona lunch sijala? Angalia unapokuwa hauna njaa unapolalamika. Hauna usafiri, umeenda kwenye harusi, unacheza kila siku tunaimba sisi Yesu ni Bwana, unachungulia jirani yupo. Kuna siku nilikuwa namsubiria mpendwa anipe lift, kumbe mpendwa na yeye aliamka asubuhi kichwa kimevurugwa. Kwa hiyo pale kwenye eneo letu la kukutania alipita spidi sana. Nililaani sana. Nililaani sana. Kuna siku nimetoka kwenye ibada, nimesimama mahali, akapita rafiki yangu mmoja nilisoma naye chuo. Mchungaji vipi? Njoo upande gari bwana. Nimeingia kwenye gari nikafungulia nyimbo Za kanga foto sijui kitu gani. Yaani kaambia Mungu, huu muda nilihitaji niwe kwenye gari nasema tu asante. Alafu pembeni kaweka chupa ya mvinyo, anaambia mchungaji, haya ndio maisha. Kushuka na shida tamani, lakini siwezi, usafiri ulikuwa. Nikawa nikamwambia Mungu, no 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 no, Mungu, lifti zimenichosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana treasure yake somewhere. Kila mtu ana hazina yake mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili 4:7 anasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Naomba nisomee hii scripture ya 2 Corinthians. Nisomee kwenye Biblia ya Kiingereza, wameandika vizuri sana. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Sasa andika pointi hii. Mungu ametupa uwezo. Andika tu, Mungu ametupa uwezo. Kuna kitu nataka ukione hapa. Nisome kwa Biblia ya Kiingereza?
Verse 7.
Yes.
And not only by his coming, but also by his comfort you had given him.
Imeisha. Ya kwangu inasema.
Now, okay, verse 8.
No, hapo hapo tu.
Verse 7. And not only by his coming, but also by his comfort you had given him. You also told us about your longing for him, your deep sorrow, your ardent concern for me, so that joy was greater than ever.
Ya kwangu 2 Corinthians chapter 4 verse 7 inasema, but we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo. Kumbuka sisi ni vyombo vya aliyotufinyanga kwa mfano. Hebu jipige makofi. Mnanielewa nyinyi? Au tujenge kibanda hapa Arusha? Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Maana yake Mungu ameweka hazina katika chombo cha udongo. Sasa hapo kuna watu ambao Mungu ameweka hazina katika vyombo vyao, lakini hivyo vyombo vinawanufaisha wengine. Kuna watu Mungu ameweka hazina katika vyombo vyao, lakini hivyo vyombo vinainua wengine. Hapa maandiko yanasema Mungu ameweka hazina hii katika vyombo vya udongo. Maana yake Mungu ameweka hazina hiyo ndani ya mtu. Mungu alimtengeneza mwanadamu, alimfinyanga, akahakikisha ameweka hazina. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema that the excellence of the power may be of God, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Maana yake Mungu alichokifanya alipoweka hazina, ule uwezo mkubwa kutoka kwake alihakikisha anauweka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alihakikisha uwezo huo mkubwa anauweka kwetu. Ndio maana kwenye Hagai anasema yeye ataachilia nguvu na uweza katika nchi, lakini fedha na dhahabu ni mali zake. Mungu hawezi kuteremka kutoka mbinguni aje amiliki fedha hapa. Mungu alichokifanya, aliweka dhahabu, aliweka fedha. Maana yake alichofanya Mungu alihakikisha Yeye Mungu atatawala fedha kupitia moyo wa mtu ambao ni chombo cha udongo ambacho amekitengeneza kwa mfano wake. Maana yake Mungu alichokifanya, nitahitaji mwakilishi Arusha ambaye nitaweka hazina ya kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo huyo mfanyabiashara Arusha, yeye atakuwa ni mwakilishi wangu. Kwa hiyo ule uwezo wangu, zile nguvu zangu zitakuwa zinatembea na yeye katika biashara, zitakuwa zinatembea na yeye katika kazi za mikono. Mungu hawezi akaja benki akawa branch manager. Ila anachokifanya Mungu, anaweka hazina ya utawala na uongozi ndani ya mtu. Anamchukua huyo mtu anaenda kumweka benki. Kwa hiyo huyo mtu anapokaa kwenye kile kiti cha benki, inakuwa ni ishara ya Mungu kukaa mahali. Mungu hawezi akaende Mererani aanze kuchukua nyundo, aanze kutwanga mwamba, hapana. Ila atatafuta mtu mmoja ambaye ataweka hazina aende Mererani. Akienda Mererani atatoa mawe. Mungu hawezi akasema ashuke yeye ashike maiki. Anamtafuta mtumishi mmoja aliyeweka hazina ya kikuhani ndani yake, ambaye moyo wake utakuwa una uhusiano wa pale mahali pasiri kwa ajili ya maisha ya watu, ili aweze kuja kuchapa injili. Ndio maana nimekuambia safari hii hatutadili na eneo lako la kazi, hatutadili na biashara yako, tutadili na giza lililowekwa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo safari hii operation yetu ni operation ya kubadilisha uchumi uliozuiliwa katika moyo wa mtu. Ndio maana waganga wa kienyeji wakitaka kutumia mtu ili wanufaishe wengine, wanatumiaga nafsi za watu, wanatumiaga mioyo ya watu ili wengine wainuke. Na mimi nakutangazia mwezi huu wa 5, popote palipo na hazina yako ya moyo, iwe ni kuna ofisi yoyote uliowahi kufanya kazi wakaharibu moyo wako, iwe ni kwenye eneo lote la biashara uliowahi kufanya biashara wakaharibu moyo wako, iwe ni eneo lolote lile uliowahi kukaa wakaona hazina ulionayo wakaiwekea giza, wakaona hazina ulionayo wakaiwekea uharibifu. Jehova Jire, Mungu anayeishi, Jehova Nisi, Mungu anayetawala, Jehova Shalom, Mungu wa amani, anaenda kurudisha vyote kwa jina la Yesu. Anaenda kurudisha katakabasata. Kuna watu mkiamka asubuhi unakosa nguvu ya kwenda kazini. Ukiamka asubuhi unachoka kwenda kazini, ni kwa sababu wamefunga moyo wako. Baada ya mwezi huu, asubuhi na mapema utaamka utaenda kazini. Kuna watu hamna vibali kwenye kazi kwa sababu wameweka giza kwenye moyo wako. I don't care aliyeharibu moyo wako ni mganga au ni matambiko ya kwenu. What I care, I'm going to take you out from that barrenness. Orabashaka masokotaka koramashanda ramasokondaya koramashanda. Nilipoanza kuhubiri, ikiwa kuna maombi nilimuomba sana Mungu, Mungu usinipe kibali kwenye vitu, nipe kibali kwenye mioyo, kwa sababu ukinipa kibali kwenye mioyo vitu vitarespondi, vitu vitakuja, vitu vitakuja. Ndio maana mimi sikimbizani na vitu, nakimbizanaga na mahali pangu pasiri pa Jehova, kwa sababu ninajua hapo mahali pasiri nitauhishwa tena, nitainuliwa tena. Kuna watu mmeondolewa hatua, kuna watu mmeondolewa vitu vingi kwa sababu walivuruga moyo, waliharibu mioyo, lakini tunaenda kukomboa mioyo, tunaenda kukomboa mioyo, tunaenda kukomboa mioyo. Ndio maana Yesu alipoingia kwenye ule mji alijua anahitaji fedha, alijua anahitaji mali. Ndio maana akawaambia, akaelekeza mioyo ya wanafunzi, akawaambia wanafunzi, mioyo yenu nyinyi ni wavuvi, nendeni kwenye maji. Walipoenda kwenye maji wakaweka nyavu, samaki akatoka, akatoka na fedha. Na mimi natabiri juu yako, popote palipo na fedha yako, moyo wako uelekee huko, moyo wako uelekee huko, moyo wako uelekee huko. Na mimi natabiri mwezi wako wa 5, popote unapohitaji uvuke. Oh, Ramanda, maombi yana sehemu yake ya kukuvusha.
Shekeli na nguvu yake pia. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo, na mimi natabiri juu yako popote unapohitaji kuvuka mwezi huu kupitia shekeli, kupitia fedha, moyo wako ufunguke uweze kuvuka. Palipo na samaki wako fedha ikatoke, palipo na ardhi fedha ikatoke, kwa sababu kwenye Mwanzo 1:26 ametupa nguvu ya utawala wa kifedha. Kwenye bahari ametupa, kwenye nchi ametupa, chochote kinachotembea. Embu kuanzia leo tembea kibabe, tembea majestically, kwa sababu ardhi lazima ikupe fedha, maji lazima yakupe fedha, chochote lazima kikupe fedha. Saa imefika kwa kanisa la Mungu, saa imefika kwa wamtafuta Jehova, wafurahie baraka za fedha, sio baraka za upako peke yake. Upako tunao, lakini upako jumlisha fedha, maisha mazuri kabisa. Upako jumlisha fedha, furaha inakuwepo. Upako jumlisha fedha, heshima inakuwepo. Bila fedha hakuna heshima hapa. Bila fedha pasha koroko sata ramando kota yamanda. Ninajua adha ya kumtumikia Mungu bila hela. Kwa hiyo ninajua masimango, ninajua manyanyaso ya kuchapa injili hauna hela, na ninajua furaha ya kumtumikia Jehova akiwa amekubariki. I prophesy upon your life. Mwezi huu wa tano ukamtumikia Mungu wako ukiwa umebarikiwa, ukamwombe Mungu wako ukiwa umebarikiwa. Ora mashaka pasaka naya. Ninajua njaa ya kutokuwa na fedha, ninajua njaa ya kwenye familia ukiwa hauna kitu, kwa marafiki ukiwa hauna kitu, hakuna atakaye kukumbuka, hakuna atakaye kujali. Lakini ninajua furaha ya kuwa na fedha, kwa sababu utakumbukwa, utatafutwa, watahangaika na wewe. Karabashata ramando roko sanda. Kila aliyepitia aibu hapa ya kutokuwa na fedha, kila aliyepitia wakati mgumu wa kutokuwa na mali, Mungu ninayemtumikia kwenye hii madhabahu ya Reality afungue chaneli zako hizo, chaneli hizo, chaneli hizo, chaneli hizo, chaneli hizo, chaneli hizo. Ninajua furaha ya kusafiri na kukutana na mtu airport, na kusafiri na kukutana na mtu basi stendi, ni furaha mbili tofauti. Basi stendi ya muombani business card, lakini airport mnaombana business card. Na tabiri juu yako, Mungu akakupe anwani yako wewe, Mungu akakupe anwani yako wewe, Mungu akakupe anwani yako wewe, Mungu akakupe anwani, Mungu akakupe anwani yako. Sitasahau nilipopata pesa nikaenda Kariakoo nikanunua suti ya bei rahisi, nikiwa na ubili ikararuka yote, ikaharibika yote, ikararuka yote. Nikamwambia Jehova, hiki si kiwango changu, baraka zangu ziko wapi? Nibariki Jehova kwa vitu vyenye heri, kwa maisha ya baraka za juu. Natabiri mwezi huu wa tano, Mungu aliyeniita akaniambia, kawaambie Arusha ya kwamba huu ni mwezi wa mapinduzi kwenye uchumi wao. Ukaishi maisha yaliyo bora, ukajenga nyumba nyumbani kwenu wewe, ukajenge mafanikio, ukafanye vya heri. Mpango wowote wa fedha usipite mbali kwako, heri yoyote ya pesa isiondoke kwenye njia yako. Chochote ulichokitafuta kinachoitwa fedha, chochote ulichoking'ang'ania kinachoitwa fedha, ametuma, amenituma nikwambie, fedha mwanangu na dhahabu ni mali zake yeye. Yeye hayuko duniani, ila ana mwakilishi wake duniani ambaye ni mimi na wewe. Yeye kazi yake ni kututembelea, ni kutulinda, ni kuhakikisha tuna nguvu zake tuweze kufurahia kuanzia upande huu mpaka nje, popote pale. Sioni wa kushindwa tena. Nimekuletea siri hii, na siri ya Bwana ndiyo ufunguo wa Jehova. Siri ya Bwana ndiyo ufunguo wa Jehova. Siri ya Bwana ndiyo ufunguo wa Jehova. Sitasahau, sitasahau niliposafiri siku 5 barabarani kwenda Mozambiki, kwenda Zimbabwe kwa ajili ya Injili. Siku moja nikamwambia Jehova, mbona nchi zote hizi watu wanasafiri masaa 4 tu au 5 tu? Nikamwambia nikumbuke Jehova, kukaa siku 5 ni hasara katika ufalme. Jehova akanikumbuka, sitasafiri tena kwa basi mimi, labda iwe ni kwa ajili tu ya starehe ya kusema hii ni road tour. Wapendwa, kuna vitu tukivifanya kwa sababu ya hali tulionayo ni mateso, lakini kuna vitu ukivifanya kwa sababu tumeamua kufanya kwa furaha ni furaha timilifu. I prophesy upon your life, kabla haujaimbiwa kwa heri tuonane milele, kabla hujaimbiwa hayupo hayupo, kabla hujaimbiwa kwa heri marehemu, kabla hujaimbiwa parapanda Italia, ukaone mema ya nchi kwako, ukaone mema ya nchi kwako, ukaone mema ya nchi kwako, ukaone mema ya nchi kwako. Mimi nakwambia kuna heshima duniani tunapata kwa sababu ya ulicho nacho. Jehova akairejesha heshima uliyoitafuta, heshima uliyoitafuta. Hey. Amnaga umoja wa watu maskini, waka kuna chama cha watu matajiri. Oh, rabasakata tekataka basata jora masandarandaya korobosataradaya. I prophesy, Mungu akakufanye kuwa champion wewe. Mungu akakufanye kuwa champion wewe. Ndio maana Gideoni alipoambiwa wewe ni shujaa. Nimekaa miezi 9 kwa mama yangu ili nifanye hii kazi. Amen. Ndio hazina yangu ilipo, ndugu. Ndipo hazina yangu ilipo. Ndipo hazina yangu ilipo. Nikilala naota injili tu, naota naombea watu tu. Ndipo hazina yangu ilipo. Ndipo nilipoitwa na Bwana, ndipo nilipowekwa na Bwana. Ndio maana Gideoni aliambiwa na yule malaika, aliambiwa wewe Gideoni, nenda kwa uwezo ulioko ndani yako, kwa sababu wewe ni shujaa. Yule malaika alikuwa anamwambia Gideoni, sikiliza, umetokea familia maskini, lakini wewe sio masikini. Wakati Mungu anakuumba aliweka ndani yako utawala wa fedha kwenye maji, utawala wa fedha katika nchi. Na mimi natabiri juu yako, katembee katika uweza Mungu alioweka ndani yako. Mungu akakutofautishe kati ya wengi, Mungu akakuinue kati ya wengi, Mungu akakutofautishe kati ya wengi. Ninasema chochote cha kwako kikarudi mikononi mwako. Mwezi wa tano, mwezi wa tano, kila fedha inayopaswa kuja kwako irudi kwako. Mwezi wa tano, kila njia yako ya uchumi ikajae neema ya Jehova. Mwezi wa tano, mikono yako ikatawale na kumiliki. Mwezi wa tano, mwezi wa I won't forget. Nikiwa mkoa mmoja tumeitwa wahubiri kuhubiri Injili. Peke yangu nilienda na pikipiki. Nimefika na pikipiki. Mlinzi akaniambia, kwa nini ndio yule mhubiri ambaye tuliambiwa? Nikamwambia ndio mimi. Wenzangu wote wameenda na magari mazuri. Wenzangu wote wameshuka, wamevaa suti, wananukia perfume vizuri. Mimi nimevaa tu kishati changu cha lineni. Na lineni ukiivaa sana unajua inajikunja kunja namna hii. Kwa hiyo kishati hakionekani ni kirefu au kifupi. Nikafika pale, tukaanza kutambulishwa. Yule pastor akasema na wahubiri wa kimataifa. Mimi ndo nilikuwa roko pastor, wakati wenzangu wote wao ni Waswahili kama mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na Waganda na Wakenya na watu kutoka Burundi na Rwanda, na tulikuwa na Watanzania wengine. Kwa hiyo mimi ndo nikawa mhubiri wa pili kuelekea watatu kupewa mic nihubiri. Sasa hata wakati nakaribishwa, introduction yangu haikuwa nzito sana. Haikuwa nzito sana. Niliposimama nikachapa injili. Nilipochapa injili hali ya hewa ilibadilika. Mungu alitembea mule ndani. Na let me tell you something.
Nimeenda kuhubiri injili na shilingi 150 mfukoni, lakini mpaka namaliza kuhubiri watu wameniletea sadaka kwenye miguu pale, yani mzigo uko wa kutosha. Mhubiri aliyefuata akasema, ndugu zangu, hapa mimi na wenzangu hatuna cha kuhubiri, tukutane kwenye session ya kesho, kwa sababu mtumishi wa Mungu huyu mkuu wa kimataifa, nikaitwa wa kimataifa wakati sijawahi kwenda popote, amefanya vilivyo vingi. Ninatabiria juu ya mtu hapa ambaye ndani yako kuna uwezo mkubwa, lakini hali ya nje watu wameitumia kuamua. Hali ya nje watu wameitumia kuamua. Hali yako na muonekano wako, hali yako na muonekano wako. Yamkini haujui kuongea sana kama wengine, yamkini hauwezi sana kama wengine, lakini ndani yako kuna uwezo mkuu. Katikati ya majianti, Mungu akakuthibitishe mwezi wa tano. Mungu akakuthibitishe mwezi wa tano. Mungu akakuthibitishe mwezi wa tano. Nimetoka pale ndipo nikajua kumbe kuna umuhimu wa kuwa na business card, kwa sababu namba yako natamka kwa mdomo, wenzako namba yako tena wana walinzi wanachukua tu business card wanawapa. I prophesy juu ya mtu hapa ya kwamba mwezi huu wa tano, popote walipokukandamiza wakazuia uwezo ulioko ndani yako usipate kuonekanika, ninatamka kwa lugha ya kiagano, Mungu atengeneze kisa ndani ya iko kisa, wewe utokee. Ukitokea, uwezo ulioko ndani yako uweze kukuinua, uweze kukutangaza. Sioni wa kushindwa hapa, sioni wa anguko hapa. Kila nayemuona hapa ninamuona amejaa nguvu za Jehova, ninamuona na uwezo ndani. Ninakutoa kule ulipo kanyagwa kanyagwa. Kuna mahali watu walikushusha, waliona hauwezi. Kuna mahali watu walikushusha, waliona hautafanya. Kuna mahali watu walikushusha, hawajawahi kuona ubora wako. I prophesy, I prophesy, I prophesy, I prophesy. Mungu aliyenishindia kwenye jangwa, Mungu aliyenipigania kwenye jangwa, akakupigania na wewe. Bado hatujafika, tunakaza mwendo, lakini hatutakiwi kufika tukiwa tumechoka. Tunatakiwa tumefika tuwe na furaha. Jehova akuinue katikati ya wababe, Jehova akuinue katikati ya wababe, Jehova akupe sauti wewe, Jehova akupe sauti wewe, jina lako likakumbukwe, jina lako likatakaswe, jina lako likakumbukwe, address yako isomeke, upandishwe cheo. Umekaa kwenye nafasi moja kwa muda mrefu, Mungu akuhamishe kwenye hiyo ofisi ukapande zaidi. Baba kwa rabashanda korabababanda ya manda. Level attract level. Na kuombea. Emnyosha mkono wako, nasikia nitamke ndio hili la kinabii. Sikufikiri kama nitahubiri hivi. Mathayo 26 mstari wa 26, mandorokosa. When I was praying concerning Arusha, Mungu aliniambia ameinua watu wake. Ameniambia imetosha katika mkoa huu watu kupeleka sadaka za kafara. Imetosha watu kupeleka sadaka kwenye miungu. Ni lazima ainue magiant ambao atawabariki na watu watamuona Mungu kupitia baraka za hao watu. Akanipeleka kwenye hii safari, akanambia, unafikiri wakati Yesu anawatuma wanafunzi wakatafute mikate kwa ajili ya sherehe ya Pasaka, mikate iliyoenda kununuliwa dukani haikujua ya kwamba inaenda kugeuzwa na kuwa mwili wa Kristo na kuweka historia ya kufanyika kuwa karamu ya mwisho ya Yesu kwa wanafunzi. Hata aliyekuwa anatengeneza ile mikate Akujua ya kwamba mikate yake itatumika. Biblia haisemi wanafunzi walienda supermarket kubwa ya maana kununua ile mikate. Walienda sehemu tu ya kawaida wakanunua ile mikate. Mikate ilipoenda kwa Yesu, Yesu aligeuza ikafanyika kuwa mwili wa Kristo, akawapa wanafunzi wake. Mungu ameniambia mwezi huu wa 5, kila atakayesikia sauti hii anaenda kugeuza maisha ya mtu ya kawaida na anafanya extremely shifting. Anaenda kubadilisha level za watu kutoka uchumi wa kawaida kwenda kwenye kiwango kikubwa cha uchumi ambacho yeye Yehova Mungu wa haki kupitia Kristo Yesu ndiyo ambaye atahusika kwenye kubariki kazi za mikono ya mtu, kubariki hazina ya mtu. Ilikuwa ni mikate, lakini ndio mikate ya kihistoria duniani. Natabiri juu yako mwezi huu, hata kama ni mlango uliojaribu kuutafuta kwa muda mrefu, hata kama ni mlango uliojaribu kuutafuta kwa muda mrefu na njia zikawa zimefunga katika huo mlango, ninatabiri juu yako, wewe ni mkate ambao Mungu anautoa kwenye hali ya kawaida, anaugeuza kupitia the anointing of Jesus Christ, na unatumika kuwa mkate wa Pasaka, mkate wa sherehe wa ukombozi wa Kristo. Natabiri juu yako, mikono yako isiwe na ukoma kwenye kushika vitu, wala moyo wako usiwe na umauti kwenye kushika vitu. Mwezi wa 5, haijalishi ni kwenye lango lipi, haijalishi katika lango limezuiliwa, lakini lango la mashariki, mwezi wa 5, lipitishe baraka zako, lipitishe baraka zako, baraka zako mwezi wa 5, baraka zako mwezi wa 5, baraka zako mwezi wa 5. Jesus. Mungu anayekujua kwa jina lako, mimi nalisafisha jina lako liende kwenye kila hazina ya moyo wa mtu muhusika ambaye amebeba majibu ya baraka zako. I clean your name. I clean your name. Nasafisha jina lako. Kila mali yako iliyoko sirini, Yehova ilete ndani yako. Nenda kwa uwezo wako uliowekwa ndani yako, katawala na kumiliki. Mwezi wa 5 ninakufarakanisha na malango ya uharibifu kwenye fedha zako. Kila mahali palipo na dhamana ya fedha kwa ajili yako, milango ikafunguke, njia zikafunguke. Popote ulipocheleweshwa, popote ulipocheleweshwa, Mungu akaachilie haraka, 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 akaachilie mbio za farasi kwako, mbio za farasi kwako, mbio za farasi kwako. Akakupaishe juu kama tai, akakupaishe juu kama tai, akakusimamishe kwenye huo mlima, akakusimamishe kwenye huo mlima. Chochote cha kwako kilichokufa na kitangazia uhai, kazi iliyokufa uhai, ulipoharibiwa kwenye kazi, ninakurudisha kwa baraka zaidi. Kikao chochote kilichokaa kwa ajili ya kukukandamiza Mimi nabadilisha mkandamizo wako. Hao hao waliokaa kwenye kikao waje na ajenda ya kukusafisha. Waliosema I hate you waseme we love you, we love you, we love you. Barua yoyote ya mtu iliyobeba kumhamisha mtu kwenda kumkandamiza, tunaizuia kwa jina la Yesu. Baraka yako, barua yako kupandisha, ndio hiyo ikakuinue, ndio hiyo ikakutegemeze. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Isaya 6:9. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe juu yako. Mungu akakupe maongezeko katika mwezi huu, maongezeko yaliyobeba amani, maongezeko yaliyobeba amani ambayo hayatakuwa na mwisho. Baraka za mwezi huu ni mpaka mwisho wa mwaka. Baraka za mwezi huu ni mpaka mwisho wa mwaka. Katika kila mwezi zitakuwa zinaongezeka, wala hazitapungua. Ule manda ya manda. Paulo akasema uko mlango mkubwa sana uliofunguliwa kwa ajili yangu, lakini wako watu wengi wapingao. Na mimi nasema kwa maongezeko haya niliyotamka, hakuna mlango wowote utakaozuiliwa kwa ajili yako. Hakuna mlango wowote utakaofunga kwa ajili yako. Vuka sasa, vuka sasa. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, Mungu akakuthibitishe na kukutegemeza. Natamka Mungu akakuthibitishe na kukutegemeza tangu sasa na hata milele. Na wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Hapata kuwa na udhalimu kinyume na wewe, hapata kuwa na mabaya kinyume na wewe. Wivu wa Bwana ukakulinde. Keti kwenye uwepo wa Bwana, alafu mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Leo ni utangulizi tu wa safari yetu hii. Hii ni safari kubwa sana hii. Hii ni safari kubwa sana. Hii ni safari kubwa ndani ya mwezi huu. Sijawahi kufundisha hii kitu kwa namna hii. Sijawahi kufundisha hii kitu kwa namna hii. Hii ni safari kubwa sana. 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 Financial transformation hii. Hii ni safari kubwa sana ya kiuchumi kwa watu wengi. Hii itakuwa ni safari kubwa sana, ni safari kubwa. Hii ni safari kubwa sana. Hii ni safari kubwa sana. Arusha, Arusha. Hii ni safari kubwa sana. Hakuna siku Mungu atakapoamua kuachilia lugha ya kiagano aliyoweka ndani ya mtu na kakaa kimya. Shanda rabasanda. Robo sokotaka. Shanda rama sandaya. Ndoroko zanda rabasa. Pokea sifa ya Bwana. Pokea sifa. Pokea sifa.